Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji na askari wa jeshi hilo wako hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu kama ambavyo unaona, naweza kukuambia hivyo. Na kumbuka pia unaweza kuyafuatilia matangazo haya kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa YouTube tukiwa mubashara kupitia TBC Online, na kama ambavyo unaona askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, jitihada zikiwa zinaendelea kuzima moto huu. Moto ulikuwa mkubwa, kama ambavyo unaona nguvu kubwa inatumika kwa sababu ya athari ambazo pengine zingetokana na moto huu. Kwa hiyo nguvu kubwa pia inatumika kuhakikisha moto huu unazimwa ili basi athari zaidi zisiendelee kutokea. Na hisia mbalimbali za wafanyabiashara umezisikia hapo mapema kwamba moto huu ukiwa unaanza kuwa wamekwisha ondoka katika eneo hili na wamekwisha funga eneo lao la biashara, wamefika majumbani, wengine wapo njiani, ndio taarifa zinapatikana. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba ndani hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwepo wakati tukio hili linatokea. Kwa hiyo athari iliyopo mpaka sasa ni ya vitu ama ni ya malighafi ambazo zinauzwa katika soko hili, lakini wananchi wote walikuwa wamekwisha funga biashara. Kwa hiyo sasa jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi moja ya kuhakikisha moto huu unaondoka ama moto huu unakwisha, ili basi mazoezi ama zoezi lingine liweze kufuata. Kumbuka tu ni kwamba kwa sasa tayari jeshi la zimamoto limeongeza idadi ya magari kwa sasa hapa na kuhakikisha moto huu. TBC1, mimi ni Abdallah Nyanzi, tunakuletea tukio hili mbashara kutoka hapa katika soko kuu la Kariakoo, ambapo sasa zoezi ambavyo unaona kabisa kukuletea kwa nzuri kabisa kuonesha kile ambacho kinafanyika.
Niseme tu kwamba pamoja na changamoto za vitendea kazi, lakini moto ulikuwa mkubwa, ulianzia juu kule na sasa ndo tunaelekea kupambana nao angalau tuweze kukamilisha.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam, wa Tanzania wafanyabiashara ambao wanataharuki hapa, neno lao wanataka wakusikie, unawaambia nini tukio hili linapoendelea?
Kwanza niwape pole kwa sababu kwa vyovyote vile kuna uharibifu wa mali, watu wamepoteza mali zao na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana tuko hapa, tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano kuona kwamba tunazima huu moto. Kwa hiyo mambo ya chanzo cha moto ni nini, tathmini, nani kapotelewa na nini, tutaitoa baadaye.
Kiusalama tunazidi kulisogelea lango la jengo, mmejipanga vipi?
Tumejipanga, tunao vyombo vyote viko hapa kuona kwamba tunaendelea kudhibiti, kwa sababu katika uokoaji kila mmoja ana nia tofauti. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba angalau tuendelee kulinda hiki kilichopo sasa. Asante.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla umemsikia kwa mara nyingine tena, na kama ndo kwanza unajiunga nasi basi umeweza kumsikia taratibu mbalimbali zikiwa zinafanyika na kuhakikisha moto huu unadhibitiwa. Hii ni TBC1, tunakuletea mbashara kabisa tukio hili kutokea hapa soko kuu la Kariakoo. Lakini pia wakuu wa wilaya ambao wameweza kufika hapa kuhakikisha ushirikiano unatoka kwa maana ya mkoa sasa, kwa sababu hili ni halihusu.
Huu ni la kimkoa na hivyo linawakutanisha viongozi wote wa mkoa kuhakikisha juhudi za uzimaji wa moto zinafanikiwa, na kama ambavyo unaona jeshi la zimamoto na uokoaji wanazidi kusogea, tayari wamedhibiti kwa nje, kwa sasa wanazidi kusogea ndani kwa kudhibiti. Tayari kwa hapa nje wameudhibiti, kwa sasa wanaendelea kusogea ndani kuhakikisha sasa kule ndani nako moto wana udhibiti. Kasi ni kubwa na jeshi pia limejipanga vizuri kuhakikisha wanaendelea kutoa ile huduma ambayo wanaifanya kwa wananchi kwa maana ya zimamoto na uokoaji, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu. Na mtazamaji, mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu amefika hapa naye tuweze kumsikia.
Kuzima umeme kama unavyoona, umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Naam, tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu. Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kutakuwa na watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa ya kudhibiti. Yuko DC hapa, umemwona DC wetu wa Ilala ambaye ndio yuko kazini. Kwa hiyo tunaendelea na udhibiti.
Shukrani. Asante sana.
Asante. Huyo ni mbunge, lakini kwa sasa tunaweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ilala, tumsikie naye kitu.
Pole pole. Tunaona jitihada mmeweza kufanya eneo hili na taifa kusaidia jitihada. Mmejipangeje na neno lako kwa wananchi wa Ilala?
Ndio, tuko hapa tangu baada tu ya kupata taarifa ya moto, tumeweza kuwasiliana na kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala bado zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya pia mawasiliano na airport. Kwa hiyo magari yapo, kwa sababu moto umetapakaa sehemu zote, kila lango magari yapo yanaendelea na uzimaji wa moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, umeanzia juu unashuka chini. Kwa hiyo kudhibiti wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunaendelea. Unaona vijana wetu wako kazini wanaendelea na shughuli ya uzimaji.
Kwa sasa pia tunaweza tukamsikia kamanda wa zimamoto naye tuweze kufahamu mpaka sasa zoezi hili linaendeleaje.
Kama unavyoona kimsingi moto tumeshauzingira pande zote, lakini changamoto tunayoipata ni kwamba magari yako magari sita yamezingira eneo lote la soko, lakini ilifika mahali yote akaishiwa maji. Sasa akishiwa maji akaondoka kufuata maji. Sasa kitendo cha kufuata maji kule mpaka ujaze kurudi ndipo hapo moto ambapo ulionekana kuongezeka. Lakini tunashukuru kwamba magari yameshaanza kurudi na likija hili nakaa mbele, nyingine nakaa upande wa pili. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya pili tunaweza tukaudhibiti vya kutosha. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba magari yanapokuwa yanatoka kwenda kufuata maji yanakosa mwendo sababu watu ni wengi. Kwa tunaomba wananchi watupishe ili magari yaende kwa haraka na yaweze kurudi kwa haraka.
Pengine changamoto hiyo haukuona kuna haja ya kuomba msaada kwa mikoa kazi jirani ya kuhakikisha mna udhibiti kwa haraka?
Kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokoaji, watu wote wapo hapa kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Tunao Kinondoni, tunao Temeke, tunao kikosi bandarini, tunao jeshi la zimamoto na uokoaji viwanja vya ndege. Wote wapo na magari yapo. Changamoto ni kwamba hatupati maji hapa hapa kwenye eneo la tukio, inabidi tutoke kidogo tufate maji.
Umesema kwamba gari zipo sita zimezunguka jengo, si ndio? Umesema mnarudia tena mara ya pili. Nadhani kwa tutakaporudia mara ya pili moto unaweza ukazima au mnaona vipi?
Ya, tuna imani hiyo kwamba kwa sababu tumeshauzingira pande zote, kwamba awamu hii ya pili tunaamini kwamba kabla maji hayajaisha kwa awamu ya pili tutakuwa tumeumaliza.
Nakumbuka kuna siku tulifanya story, kuna gari la kisasa mlikuwa mmeleta ambalo linaweza likazima moto ghorofa hata ya 10 juu.
Hilo gari kwa hapa mashine sijaiona. Ilikuwaje?
Lile ni gari la ngazi ambalo linazima mioto katika magorofa ya juu sana. Hapa ni jirani, magari yetu ya kawaida yanadhibiti tu vizuri.
Shukrani sana.
Huyo ni kamanda wa kikosi cha jeshi la zimamoto. Umemsikia hapo utaratibu ambao unafanyika na.